Tuungane na mwanahabari wetu John Wanyama. John Wanyama anatufahamisha kwamba hivi sasa kunaanzishwa zoezi la kuwasajili wakulima kielektroniki. Sasa hatujui manufaa yake ni yapi na kusajiliwa huko kutasaidia katika masuala gani, tukifahamu kwamba kuna matatizo kuhusiana na kilimo cha mahindi na kadhalika. John Wanyama, sijui usajili huu ushaanza, umeshika kasi na manufaa yake haswa yatakuwa ni yapi?
Naam, Nimrod na Mwanahamisi nawapata kwa njia iliyo safi. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni kwamba wakulima wameanza kuandikishwa hii leo asubuhi katika eneo bunge la Soi, na tumeweza kuona wakiwa ushirikiano na watu kutoka taifa la Marekani wameweza kufika katika eneo hili kuanza usajili huu. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha tu wakulima wamefika. Tumeweza kuona Gavana Jackson Mandago pia ameweza kuwasili hapa. Tumeweza kuona waziri wa kilimo ako mahala hapa. Kwa hivyo mkutano huu ushaanza na wakulima washaanza kujiandikisha rasmi, ile wanasema kwamba kujiandikisha kidijitali. Kwa hivyo siku za usoni ama siku za alafu, basi wakulima wasije wakapata masaibu, pengine kwamba mahindi ambayo wanalima ni mahindi ya kutoka wapi, pengine wengine wanasema matapeli wameingilia katika sekta hii ya kilimo, ndiposa wakulima kwa sasa wanaendelea kuumia. Na pia hapo awali pia Nimrod, tulikuwa tumezungumza na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ambaye ameweza pia kufika katika kaunti hii ya Uasin Gishu kuanza rasmi ama kuzindua rasmi huduma ya namba ambayo inaitwa huduma namba ambayo wanazindua leo rasmi katika eneo bunge la Turbo, jambo ambalo anasema itawapelekea Wakenya wengi tu kuanza kusajili upya ndiposa waweze kupata hii namba ambayo inasemekana ni namba spesheli. Na kwa fomu ambayo tumeweza kupata fomu spesheli, Nimrod na Mwanahamisi, ni kwamba watu wengi ambao walikuwa na wasiwasi kwamba huenda watahitajika kuleta ile matokeo ya DNA hatujaweza kuona kwenye fomu hii, na tumeweza kuona pia kwenye fomu hii jambo ambalo ama mahali ambapo wakazi wa Uasin Gishu wameweza kuvutiwa sana ni mahali ambapo kitengo cha 5 hapa ambapo wanasema ni mambo na ukulima kwenye fomu hii ya kuweza kupewa hiyo nambari spesheli ya Wakenya, ambapo wanasema kwamba kila Mkenya atahitajika kusema kama kweli anafanya ukulima, na kama unafanya ukulima utahitajika kusema unafanya ukulima wa aina gani, ni ng'ombe, ni mifugo, ni ng'ombe, ni kulima mahindi ama mimea, na kama kweli una shamba lako ama wewe unakodesha shamba kutoka kwa mtu fulani, na iwapo pia shamba lako lenye unalima ni kiasi gani, ni shamba ambalo ni ekari 5 kwa ekari 10 ama hapana. Jambo ambalo pia wakulima wameweza kuvutiwa sana, na pia utaweza kueleza iwapo unafanya unyunyuzaji wa shamba lako la ukulima. Kwa hivyo ni mambo ambalo mawili pamoja yameweza kukongamana hapa, jambo ambalo wanasema kwamba litawezesha sana wakulima ama serikali kutambua ni mkulima yupi, wapi na anafanya nini. Kwa hivyo vile nimekueleza, usajili wa wakulima katika njia ya kidijitali unaendelea katika eneo hili. Kwa hivyo tunafuatilia tu, tutakuja kwenu hapo baadaye kuwaeleza ni nini ambacho kimeweza kujiri na maoni ya wakulima ni yapi, kwa sababu tumeweza kuambiwa kwamba wakisajiliwa kidijitali basi watakuwa na uwezo wa kuweza kupeleka mazao yao hata katika nchi za nje kuweza kuuza mahindi yao, la sio tu kutegemea soko la hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu.